Somo letu linasema kuishi kwa imani. Hilo ndo somo letu la leo, kuishi kwa imani. Kwenye kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 38, Mungu anasema watu wangu wataishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wangu wataishi kwa imani. Hicho ndicho Mungu alichokisema kwenye kitabu cha Waebrania. Maisha ya wokovu ni maisha ya imani. Kwa nini maisha ya wokovu ni maisha ya kuishi kwa imani? Kwa sababu moja kubwa, kwa sababu wokovu tumeupata kwa imani. Biblia inasema kwa moyo mtu uamini hata akapata haki, lakini kwa kukiri kwa kinywa chake mtu anaupata wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ina maana tulipoamini tukahesabiwa haki ya kuitwa tuliookoka kwa sababu ya kuamini kwetu. Ina maana pasipo imani hakuna wokovu, au pasipo imani hakuna maisha ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ina maana imani ni muhimu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu ndiyo inayotuunganisha sisi na Mungu. Ndio maana ni muhimu sana. Ina maana pasipo imani hakuna muunganiko kati ya mtu na Mungu. Lakini kwa imani tunaunganika na Mungu, na kwa imani tunakuwa na mahusiano na Mungu. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Ina maana tulipohubiriwa na tukasikia neno la Mungu, ndipo imani ikazaliwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuanzia hapo tukamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kama imani ndiyo iliyotuvuta tukawa na mahusiano na Mungu, ina maana ili mahusiano yetu na Mungu yawe ya kudumu, ina maana tunatakiwa tuendelee kuishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunatakiwa tuendelee kuishi kwa nini? Kwa imani. Ili mahusiano yetu yaendelee kuwepo, tunatakiwa tuendelee kumwamini Mungu. Ndipo mahusiano yetu yataendelea kuwepo kati ya sisi na Mungu. Kama tutaacha kumwamini Mungu, ina maana mahusiano yatakuwa yamevunjika. Tayari mahusiano yatakuwa hayapo. Kwa pasipo imani, ina maana hakuna mahusiano na Mungu. Palipo na imani, ina maana mahusiano kati ya sisi na Mungu yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa umuhimu wa somo hili ni kwamba tunatakiwa tuendelee kuishi maisha ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ina maana Mungu anapendezwa na wenye imani ambao imani iko ndani yao. Ili Mungu akutambue mbinguni kwamba wewe ni wa kwake, ni pale ambapo imani iko ndani. Kama imani haipo ndani, ina maana Mungu anakutambua wewe sio wa kwake. Bwana Yesu apewe sifa tena. Biblia inasema kwa kumwamini Kristo tulipewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, au ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tumevikwa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu kwa kuliamini. Ina maana kwa imani tumepata neema ya kuwa watoto wa Mungu. Kwa ina maana tayari Mungu ni baba yetu. Na kama Mungu ni baba yetu, ili ubaba wa Mungu uendelee kuwa wa kudumu kwenye maisha yetu, ina maana imani inatakiwa iwe ya siku zote kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Au imani inatakiwa iwe maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa tena. Haleluya, haleluya. Maisha ya imani ni maisha yenye uhakika, maana imani ni uhakika. Maisha ya imani ni maisha nini? Yenye uhakika. Maisha ambayo hayana marinjirinji, maisha ambayo hayana mashaka mashaka, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na yale yote ambayo tunayatarajia. Lakini pia imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kama imani ni kuwa na uhakika, ina maana maisha ya imani ni maisha ambayo sio ya kubahatisha, bali ni maisha ambayo ni ya uhakika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kama umemwamini Mungu kwa habari ya maombi ambayo unamuomba kwamba atakujibu, ina maana ni uhakika kwamba majibu yako yapo. Kama umemwamini Mungu kwamba umemwomba nyumba, Mungu atakupa nyumba, haijalishi una kiwanja, ina maana kwa sababu una imani ya kupata nyumba toka kwa Mungu, ina maana tayari nyumba ipo, kwa sababu unao uhakika, kwa sababu Mungu anawapa thawabu wote wanaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Anawapa thawabu wote wanaomtafuta kwa imani. Haleluya tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nataka niseme jambo moja. Kwa lazima uwe na imani ili maisha yako ya uhakika, cha kwanza. Lakini pia ili uone ambavyo wengine hawavioni, lazima uishi maisha ya imani. Kwa sababu Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Kwa Kiswahili chepesi, imani ni wazi ya mambo yasiyoonekana. Ina maana yale ambayo wengine hawayaoni wewe unayaona. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham alipoitwa kwenye nchi ya kwao ili aondoke aende sehemu ambayo haijui, inawezekana ndugu zake walikuwa na mashaka, lakini moja kwa moja aliwaaga kwamba mimi naondoka. Unaenda wapi? Anasema naenda katika nchi ambayo siijui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ndugu zake walijikuta hawawezi kumuunga mkono. Kwa nini hawakumuunga mkono? Kwa sababu kila ambacho Ibrahim alikuwa anakiona wenyewe walikuwa wakiona. Kwa sababu imani ni kuona ambayo wengine hawayaoni. Kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana mambo yapo lakini hayaonekani kwa macho ya nini? Ya nyama. Haleluya, haleluya. Mtu wa imani hawezi kuishi kwa kupapasa papasa, kwa sababu anaona visivyoonekana na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vinakuwa wazi kwake. Wakati wewe mtu wa imani unamkadiria kwa hali yake alionayo, kwa maisha yake. Umemwona labda amelala na njaa leo, au umemwona hawezi kuvaa vizuri leo, lakini yeye aoni vaa yake ya leo, aoni kwamba alilala na njaa leo. Yeye anaona mambo makubwa zaidi ya njaa ambayo amekutana nayo. Anaona mambo makubwa zaidi ya mavazi anayovaa. Kwa hali yake ya sasa haiwezi kubadilisha mtazamo wake, lakini mtu ambaye sio wa imani, hali yake ya sasa inaweza kumfanya akate tamaa. Lakini mtu wa imani, hali yake ya sasa haimfanyi akate tamaa. Kwa nini? Anajua anakwenda. Bwana Yesu apewe sifa tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imani, nilisema hivi, imani inahusisha kujua. Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana, kwa sababu ya ile imani akajikuta macho yake ya roho yanafunguka, anaona siku za mwisho, anaona nyakati za mwisho. Yaani anaona habari ya mwanzo wa kanisa, lakini anaona kanisa litakavyoishi mpaka litakapomalizika, mpaka siku ya unyakuo kanisa linanyakuliwa, lakini pia akapata kuona mpaka wakati wa ziki kuu. Nini kilichomfanya aone? Kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa usipoishi maisha ya imani, ina maana umekataa kutembea na Mungu. Usipoishi maisha ya imani, ina maana umeweka mgomo wewe kutembea na Mungu au kuishi na Mungu.
Kukaa uweponi mwa Mungu. Lakini ina maana usipoishi maisha ya imani, ina maana moja kwa moja umekataa kupata chochote kwa Mungu. Kwa sababu Mungu siku zote ili akupe kitu lazima uwe na imani, kwa sababu imani ni mikono ya kupokelea toka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa tena. Imani ni mikono ya kupokea kile ambacho tumehitaji au kile ambacho tumeomba kwa Mungu. Ina maana usipokuwa mtu wa imani usitegemee kupokea chochote toka kwa nani? Kwa Mungu. Ina maana imani kama haipo ni sawa na kwamba umekatwa mikono, huna cha kupokelea. Hata kama Mungu amekuletea, ina maana huna cha kufanya, cha kupokelea. Lakini pia maisha ya ushindi yanategemea kuishi kwa imani kwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya kuendelea ya ushindi yanategemea wewe kuishi kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini imani moja kwa moja ndiyo inatufanya sisi tuhesabiwe haki mbele za Mungu. Imani inatufanya sisi tuhesabiwe haki mbele za Mungu. Mungu alimwambia Ibrahim, tazama angani. Alipotazama angani akasema, unaziona zile nyota? Unaweza kuzihesabu zile nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahim moja kwa moja alipotazama, Biblia inasema Ibrahim akaamini neno la Mungu. Ndipo mbele Biblia inasema akahesabiwa haki kwa kuamini kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana maisha nje ya imani ni uzurumaji. Maisha nje ya imani ni dhuluma. Kwa sababu chochote ambacho natakiwa ukipate kwenye maisha yako na kiwe halali yako, inatakiwa uishi kwa nini? Kwa imani kwanza. Kama hauwezi kuishi kwa imani, ina maana moja kwa moja vile unavyovipata nje ya imani sio halali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Nilisema hivi, kwa nini tunahesabiwa haki kwa imani? Kwa sababu imani inahusisha uaminifu kwa yule unayemwamini, lakini pia imani inahusisha utii kwa yule unayefanya nini? Unayemwamini. Ina maana kama wewe ni mwaminifu, ina maana uko kwenye mstari. Kama wewe ni mtiifu, ina maana wewe uko kwenye nini? Kwenye mstari. Biblia inasema, aya njoni tusemezane, asema Bwana, mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Ina maana kama utakula mema ya nchi bila utii, ina maana wewe umeiba. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana wewe umetapeli, hata kama njia zako umezihalalisha, lakini umetapeli na kuiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kile kitu sio halali yako, kwa sababu haujamtii Mungu ambaye unamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kingine, imani nimesema inahusisha nini? Uaminifu kwa yule unayemwamini. Ndio maana Biblia inasema mnatakiwa muwe waaminifu mpaka kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuwe waaminifu mpaka kufa nini? Kufa. Kwa nini tuwe waaminifu? Ina